Mgeni wetu wa leo kama nilivyokufahamisha pale awali, anafahamika kama Rosie Mbone. Karibu sana.
Asante.
Sasa nikufahamu vizuri Rosie Mbone, familia, ulizaliwa wapi, ulilelewa na wapi, ndugu zako wangapi?
Sawa sawa.
Mm.
Mi nimezaliwa mtaa ya Korogocho. Nimelelewa na shosho yangu kutoka nikiwa miaka 4 mpaka nikiwa miaka 14.
Mhm. Mhm.
Na nimelelewa kwa familia watoto wa sita, vijana wa sita, vijana wanne na wasichana wawili.
Mhm. Na wakati huo unasema ulilelewa na nyanyako, mamako?
Mamangu alikuwa lakini angeweza kutulea sisi wote kwa sababu alikuwa tu anatulea akiwa peke yake. So ilibidi shosho yangu anichukue na ndugu yangu mkubwa.
Mm. O, kwa hivyo nyinyi wawili mkalelewa na nyanyako, wengine wakabaki na mamako. Sasa maisha yalikuwa vipi wakati huo ukiwa mdogo, ukilelewa kwa nyanyako, maisha yalikuwa vipi?
Maisha ilikuwa, naweza sema ilikuwa ngumu kiasi na pia ilikuwa maisha ya kuchanganya. Juu unapata ukilelewa na mtu kaa shosh, mara mingi haezi pata masaa za kukuangalia, za kukuchunga. So unapata brother yangu alikuwa kwa crime na mara mingi alikuwa ana kupitia mimi nilikuwa naweza at least kumbebea kitu kama bunduki akitaka kwenda shughuli zake.
Mm.
So unapata mara mingi nilikuwa naenda nayo shule juu nilikuwa nasoma Valley Bridge na hiyo shule haikuwa na fence, ilikuwa tu hivyo open kwa huko kwa grao watu wanachunga mambuzi.
Mm. Mm. Yaani ilikuwa ni kama grounds tu hivi, madarasa, buildings, majengo.
Iko tu open kabisa. Huku juu kwa madarasa at least kuna iko ni kama iko na privacy, lakini huko chini iko tu hivyo.
Eh. Kwa hivyo mtu yoyote anaweza pita tu hapo na shughuli zake, ni rahisi tu.
Kuingia ni rahisi sana. So unapata mara mingi break time alikuwa anakuja, anachukua hiyo magazine, anaenda nayo Kiamaiko, anaijaza, ananiletea, anaiweka, alafu jioni mi ndarudi nayo nyumbani.
Eh. Ukisema magazine, magazine ni nini?
Okay, kwa bunduki kuna part yenye inabebanga bullet.
Magazine ya kusoma, magazine. Eh.
So hiyo ndio inaitwa magazine.
Eh. Ulikuwa na umri gani wakati huo kakako mkubwa na yeye alikuwa na umri gani ambapo anachukua bunduki gun anakuwekea kwa bagi lako, unaenda nayo shule, anakuja break time, anachukua, anaenda anajaza bullets, anakurudishia wewe?
Nilikuwa around kitu 12 years.
Mm. Na yeye?
Na yeye alikuwa kitu 22 juu ameniacha na miaka 10.
Ehe. Sasa wewe alikuwa anakutilia kwa bagi asubuhi, ulikuwa huogopi wewe ukifikiria umebeba silaha katika bagi lako, pengine ukutane na polisi ama pengine mtu akupokonye akuumize wewe mwenyewe?
Mara mingi nilikuwa naona niko safe kwa sababu nilikuwa najua hakuna mtu anaweza jaribu kucheza na mimi juu brother yangu atakuja revenge. So nilikuwa naona niko safe.
Eh.
Sikuwa naogopa kitu yoyote. Juu kwanza mara ya kwanza nilikuwa naogopa, lakini venye nilizoea ilikuja ikakuwa part of my life.
Eh.
So sikuwa naogopa anything.
Mm.
Nilikuwa tu naona ni kama maisha yangu.
Maisha ya kawaida kama vile mtu anaweza ika chupa ya maji ndani ya bagi.
Venye tu unaweza zoea kunywa chai kila asubuhi.
Eh. Sasa akawa yuaweka pale katika bagi lako kila siku.
Saa zingine unaona sasa crime ni kitu lazima upange. Huwezi enda tu, huwezi amka useme utakuja kuiba mahali fulani.
Mm.
Lazima upange. So unapata wakipanga juu yeye ndiye alikuwa mkubwa wa hiyo timu yao, mara mingi inabidi kama leo ananipatia naenda nao shule, inafanywa service break time, naeka kwa bag, atakuja jioni, maybe kesho kitu saa 9 asubuhi ndio wataenda nao shughuli sasa.
Mm. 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 Na maisha yalikuwaje wakati huo? Nyanyako alikuwa anajua kinachoendelea, alikuwa anauliza maswali ama alikuwa vipi?
Mara nyingi shosho yangu hakuwa anashughulika na vitu mingi kwa sababu alikuwa ako busy sana na maneno ya siasa. Yeye kila saa tu ni kuenda, hana ile time yetu, lakini alikuwa anahakikisha chakula iko pale nyumbani. So unapata mara mingi hakuwa na ile time ya kukaa na sisi kutuelewa.
Mm.
Na sisi tulikuwa tumemjua.
Mm.
Mara mingi tukiona anakuja tunapeana sign, unaona?
Eh.
Juu kuna saa alikuwa na sense hadi anatuuliza ni nini tunaficha, lakini ndugu yangu anamwambia ni maneno ya switi, nakataza Rosie aache kula switi juu umetukataza siku mingi. So angeweza kujua. Hiyo ni kitu tu tulikuwa tunafanya kati yetu si wawili.
Eh. Mhm. Sasa wakati huo shuleni hadi pale ulipo, sijui ulifikia kiwango gani cha shule mpaka wewe kuja kujiingiza pia katika kundi haramu, ilikuwaje?
Unapata 2005 ndugu yangu alikuja akashikwa.
Na venye alishikwa maisha ikakuwa ngumu zaidi juu mimi nilikuwa nishazoea ile maisha ya do, unaona.
Mm.
So venye alishikwa ikabidi sana nianze kujiangalia venye ndajipanga kimaisha.
Mm.
Hapo nikaanza kuuza bangi. Juu sasa ilikuwa inabidi hakuna kenye naweza fanya.
Mm.
Na bangi sikuwa nauzia nje, ilikuwa inabidi natengeneza, naunganisha venye zitafika huko kwenye yako, alafu ananitumia pesa.
Mm. Brother yako alikuwa ameshikwa yuko Kamiti 44.
Bradhangu alikuwa Kamiti 44. Eh.
Ehe.
So unapata ilikuwa ni ile ni kubahatisha maisha, alafu nikaona ni vizuri niangalie venye at least maisha inaweza endelea juu sasa shosho yangu pia alikuwa ashakufa naye mamangu amebaki na hao watoto wetu wengine.
Oh.
Saa mi sikuwa nataka kuona ati tunalelewa kwa shida na kuna kitu naweza fanya.
Ehe. Mm.
Na unapata niliendelea hivyo mpaka 208. 208 akapigwa transfer akapelekwa Naivasha Maximum Prison.
Lakini sasa kwanza umemaliza shule, kakako ameshikwa, yuko jela, yuko Kamiti. Wewe ilikuwaje? Maanake ulikuwa hujaanza hiyo biashara, uliingiaje katika hiyo biashara? Yeye ndo alikueleza unatoa hapa bangi, unauza hapa, unatengeneza vipi?
Katika hiyo biashara unajua mtaani lazima ukuwe na ujanja ya kusurvive, unaona. Hizi ni vitu we una growing ukijua.
Mm.
Unajua tu huyu yeye analetanga bangi zikiwa stock mtaani. So unaweza enda kuchukua zikiwa na size ndogo, unaona.
Mm.
So unapata venye alishikwa pia yeye alikuwa anajaribu kutafuta ujanja juu bado nilikuwa 15 years lakini nilikuwa tu bonge la mtu.
Mm.
So nilikuwa natafuta ID, natafuta venye naenda kumuona.
Mm.
Mara mingi ananipigia simu tunaongea, ananiambia venye nitafanya na kila kitu.
Mhm. Kwa hivyo mtaani maeneo kama hayo Korogocho, watu wanajuana. Wanajua huyu anafanya hivi, huyu anauza bangi, huyu ukitaka bunduki unapata kwake, kama ni wizi huyu anajua. Kwa hivyo ni kitu kila mtu anajuana tu hapo.
Watu wanajuana kwa sababu kulingana na venye mnakaa, unaishi ukijua kuna penye huwezi vukia mtu mpaka, unajua nikifika hapa ndakuwa nimedhulumu mtu fulani.
Mm.
So unaishi ukijua, mnajuana sana sana, vijana wanajuana sana.
Mm.
Waezi vukia na mpaka, unajua hii ni territory ya mtu fulani.
Ehe. Sasa 15, miaka 15. Watoto wengine miaka 15 wako form 1. Wewe ulikuwa shuleni?
Mi nilikuwa, hiyo ndio mwaka nilikuwa nafanya KCPE.
Ndio ulikuwa unafanya KCPE. Lakini unaenda shuleni, unajiandaa KCPE na hapa una kabizna, kabangi, kanarani.
Inabidi nishughulike.
Inabidi ushughulike. Sasa ulikuwa unazinunua kwa mtu fulani, unatengeneza we mwenyewe, alafu we mwenyewe unajua pale ambapo utauza. Mhm.
Ilikuwa inabidi nanunua nashughulika. Alafu yeye mwenyewe anatafuta market, anajua venye hizi vitu zitaenda akiwa ndani.
Akiwa ndani.
So unapata venye alipigwa transfer akapelekwa Naivasha, ikakuwa ni ngumu juu mtaani watu ni wengi wanauza bangi.
Mm. Mhm.
So huwezi anza kubishana na watu pale juu hapo pia hao ndo wanapata venye wana survive. So sikuwa nataka nilete mvutano katikati ya biashara za watu zenye tayari zinaendelea.
Mhm.
So venye alipelekwa Naivasha nikawacha, nikaamua tu sasa nianze kupambana na maisha tu kupitia njia zingine.
Mhm.
Hapo ndo niliungana na at least kikundi ingine ilikuwa ina do art na nikakuwa kiongozi wao.
Mhm.
So nikaendelea nikaendelea kufika 2012 bradhangu akaachiliwa mwezi wa 3, na ilipata kama maisha bado ilikuwa inachanganya, una hustle, uko na mtoto pia.
Mm.
So venye aliachiliwa akakaa nje miezi 6 akauliwa.
Oye.
Venye aliuliwa hiyo ilini pin down sana, na hiyo ilikuwa ni kama wake up call. Juu nilikaa nikajiuliza, ndugu yangu kukufa, kama ningefanya kitu maybe angechange kutoka venye alikuwa jela. Juu mtu amekaa jela miaka 8, arudi akae raia miezi 6 tu akufe, hiyo ilikuwa ni maisha ngumu sana.
Mm. Sita alafu. Mm.
So hapo ndio niliona at least ni vizuri nibadilike na niweze kuongea hii maneno ya crime kwa ile nini ya usichana.
Mm. Mm.
Unajua wasichana wengi, wasichana ndo wanachangia crime mingi sana.
Kumbuka swala tunalojadilia asubuhi hii ya leo, tunauliza je, ni kwa nini baadhi ya vijana hujiingiza katika makundi haramu na kama jamii tufanye nini ili kuwaokoa? Mgeni wetu Rose Mbone bado yupo nasi hapa studioni, tunaendelea kuzungumza naye kuhusiana na swala hili. Sasa basi, katika wakati ule ambapo ulipokuwa unajishughulisha na hiyo biashara haramu ya uuzaji wa bangi na mambo mengine tu ambayo yalikuwa yanaendelea pale, wewe mwenyewe sijui ni mambo gani magumu ambayo uliweza kupitia katika wakati huo?
Kitu ya kwanza mi naweza sema ile ngumu kabisa ni security. Kwa sababu unapata saa zingine hata we mwenyewe unahofia. Hujui utapatana na nani. Watu wengi washakujua. Nao unapata hujui pande ya polisi juu mkiwa mtaa polisi obvious ile iko karibu wanajua ile kitu inaendelea maybe. So hujui utapatana na polisi ama utapatana na watu pande hiyo ingine wenye wanafanya biashara kama yenye unafanya, na unapata unawaharibia, na wengi wao unapata ni wanaume.
Ambao wanaona pengine unawaharibia.
So ilikuwa ni threat kidogo kwa sababu hujui utapatana na msiba gani pande gani.
Na wakati huo pengine mamako, manake unasema nyanyako alikuwa shaga wakati huo, kakako alikuwa jela amekuwa transferred kwingine, mamako, ndugu zako walikuwa pengine wanakutafuta, ilikuwaje wakati huo maisha?
Wakati huo maisha sasa ilibidi nirudi home kukaa na familia yangu, kukaa tu nao, kwa sababu nilikuwa nikiangalia ile maisha yenye tulikuwa tunakaa, naona labda lazima nifanye kitu ndio at least tuweze kuishi maisha mzuri tukiwa wote. So ilibidi nirudi home, lakini nilikuwa nimejipangisha nyumba. Nilikuwa nimejikalisha, lakini ile tu tunakula kama familia, tuko tu pamoja, lakini mi niko tu kivyangu nikifanya biashara zangu. Juu pia sikuwa nataka kujiexpose kwa familia wajue kabisa kiundani ile kitu mi nafanya, though walikuwa nasikia lakini hawakuwa sure.
Katika wakati huo pengine sijui kama ulikuwa unafanya biashara peke yako ama wakati kakako alikuwa amehamishwa jela nyingine, wewe ulikuwa unafanya biashara peke yako ama ulikuwa unafanya vipi? Mwanzo hata wateja ulikuwa unawapata vipi?
Sasa hapo inabidi uunganishe na marafiki wale pia wanajuana na huo ndugu yako, ile in solidarity mko pamoja, juu najua crime ina unite kila mtu. So unapata saa zile ameshikwa, kuna wale wanakuja wanajaribu kukuonyesha venye utasurvive kwa hii industry.
Kwa hivyo kuna wale watu ambao walikuja sasa wakakushikilia kuonyesha hii ndio njia, hivi ndio unafanya.
Wengi kabisa.
Eh? Wengi kabisa.
Wako.
Sasa kuna kipindi fulani ulitaja kuwa wanawake wengi ndio wanakuwa wanajihusisha na uhalifu zaidi. Tueleze kwa ufupi.
Mi naweza sema wanawake wengi wanajihusisha kwa uhalifu zaidi kwa sababu unapata msichana labda ako na boyfriend mwenye ako kwa crime. Huu boyfriend akikufa, huu msichana atamreplace immediately na maybe mwingine tena mwenye bado ako kwa crime.
Oh, yeye ndo ataendelea na hiyo biashara.
Ataendelea sasa, atapata tena mwingine. So unapata msichana unajua ni msiri, ni mtu anaweza weka siri, unaona? So unapata mara mingi ana watu kulingana na ile confidence yake, so unapata watu wanamtrust nini nini vitu kama hizo. Wasichana pia kulingana na ile tamaa yenye iko pale mtaani, unataka kuishi life expensive na labda ujiwezi na hutaki kufanya kazi ngumu. So unaona tu huyu boyfriend mwenye ako kwa crime at least ndio anaweza tuma ukae hiyo maisha.
Kwa hivyo hivyo ndo inakuwa. Unakuwa na boyfriend akiondolewa, pengine akiaga, akifungwa, wewe ndo unachukua biashara.
Mara mingi akiuawa ama akishikwa akifungwa, unapata mtu ako jela na labda aliacha manzi yake na ball.
Unaendelea.
Huyu manzi akizaa bado atarudi tu apate criminal tena mwingine, unaona? Hata kabla ule atoke jela. Ama unapata ukikufa bado tu atarudi tu apate criminal mwingine. So chain ya crime inazidi tu kuendelea, na unapata madem wanachangia sana juu au wakufi au ndo wanafanya crime kubwa zaidi Kenya, au waendi pale. Unapata mara nyingi kijana akiuliwa ama akifungwa jela inasemekana criminal, lakini kuna ule amechangia zaidi.
Hawajitoi nje.
Sana sana ni ma girlfriend, alafu na ile pressure unape kijana wa wenyewe.
Kwa hivyo girlfriend yeye yuko nyuma, yeye ndo ana handle business, lakini yeye hatoki nje. Wale wanatoka nje ni wanaume na wao ndo wanapatikana.
Hawezi.
Wa? Tueleze, ulikuwa unanieleza kuwa baadaye ulijaliwa ukapata mtoto. Wakati huo ilikuwaje? Mjamzito, biashara ndio hiyo inaendelea, maisha ilikuwa vipi?
Nikiwa na mimba kidogo ilikuja ikakuwa challenge kwa sababu pia mwenye mimba mwenyewe hakuwa sasa, alikuwa ameshaaga. Lakini mamangu tu alikuwa anazidi kunipatia support, ananiambia mimba si ugonjwa, nikazane tu nizae, lakini sasa nijue venye nitajipanga kimaisha. Na pia nilikuwa naangalia nikizaa huu mtoto wangu atakaaje, juu unajua mtaani pia kuna ile compare ya ujinga ya madem, mtoto wako lazima avae like Sahara, jeans latest, unajua. So unaanza kukuwa na hiyo picture hadi kabla uzae, nikizaa mtoi wangu atakuwaje. So Unapata ilikuwa ni challenge na hustle lazima ikuwe ngumu zaidi.
Na hustle ndio hiyo biashara haramu.
Hustle ndio hiyo biashara kidogo na art, juu art pia huwezi tegemea, labda show inakuja mara moja kwa mwezi. So unapata naenda art kiasi, mara mingi nashughulika tu na biashara zangu.
Tunauliza, je, ni kwa nini baadhi ya vijana hujiingiza katika makundi haramu na kama jamii tufanye nini ili kuwaokoa? John Bernard anasema wengine jamii imewakataa ndio sababu. Ukikataliwa na familia yako utakwenda wapi? Your family should be there for you. Mgeni wetu asubuhi hii ya leo anafahamika kama Rosie Mbone. Alikuwa anatuelezea kuhusiana na maisha yake katika uhalifu, kundi lile alikuwa amejiunga nalo, lakini alikuja akajiondoa katika kundi hilo. Ilikuwaje mpaka ukaja ukaacha ile biashara ulikuwa unafanya ya kuuza ile mihadarati mpaka ukaja ukabadilika?
Venye niliamua kubadilika ni venye ndugu yangu alikufa 2012. Niliona ni kama kidogo maisha imefika mwisho, imefika kikomo, kwa sababu nilikuwa namtegemea sana na pia familia tulikuwa tunamtegemea. So venye alikufa mi nilikaa nikajiuliza, tutaendelea kulose vijana hivi mpaka lini? Na mbona nisiamke tu niongee hii maneno kulingana na venye iko, hata kama watu watanibebaje, mi tu niongee ile upande mbaya ya crime. Juu unapata mara mingi nilikuwa na defend crime. Mtu akiongea kitu mbaya kuhusu crime nasikia vibaya, hata naweza kuunganisha, yani nasikia vibaya kwa roho. Lakini ilifika mahali nikaona hii crime haiwezi fikisha mtu mbali. Hapo ndo niliamua tu nianze kuongea na vijana. Na unapata kulikuwa na hii program ya Kenya Tuna Uwezo venye ilikuja mtaani. So venye nilichukuliwa kama volunteer, nikaona at least hii ni opportunity poa ya kuongelesha vijana na kuweza kuwaleta kwa maisha ya mwangaza, kuambia facts za crime. Juu unapata mara mingi vijana walikuwa na ile, wengi wao wale wako kwa crime wako kwa turning point, wamefika kikomo,
Wamefika pale ambapo pia wao wenyewe wamechoka,
wamelemewa. Lakini unapata nile mtu anajiona nikichange watu watanichukuaje, ama nikichange labda manzi yangu ataniacha, labda sitaweza kusustain familia, juu wengi wao pia au ndo mababa kwa familia zao. So unapata nilikuwa naona ni kama hii Kenya Tuna Uwezo ni program yenye naweza tumia kufikia vijana, kuongea nao na kuweza kuambia wa change.
Kenya Tuna Uwezo anajihusisha na nini? Maanake wewe walikuchukua ukawa volunteer, lakini Kenya Tuna Uwezo anajihusisha na nini?
Kenya Tuna Uwezo wanajihusisha na maneno ya peace, peaceful coexistence amongst our community. Kwa sababu unapata mara mingi community yetu hatungeweza kufanya dialogue tukiwa peke yetu. Labda ukinikosea, the best revenge labda ni kukustab na kisu ama kukushoot. So unapata Kenya Tuna Uwezo ndio imetuintroduce kwa hii maneno ya dialogue. Na imetufanya, yani imetuleta in a neutral place mpaka imetuunganisha maybe na kitu kama administration, unaona? Unaona sasa kama mimi Kariobangi police station nafurahi sana kwa sababu OCS na OCS Olo na Deputy OCS Kipsang ni wazuri sana, kwa sababu mara mingi na share nao information, na share nao wale vijana wamereform, na share nao venye tunaweza ishi. Yani tusiweke chuki katikati ya polisi na raia ama na vijana tu, an extent hakuna kitu tunaweza help. Na unapata mara mingi tukiweka hiyo dialogue, unapata Kipsang Deputy OCS mara mingi anasema hii ni kitu ya maana kwa sababu vijana wasijione ni kama wametengwa kwa jamii. Na pia unapata vijana wanaona kumbe hawa polisi si watu wabaya, ni watu tunaweza kaa nao chini na tuongee.
Ukiwaendea wataweza kupata usaidizi. Sasa kwako wewe, ni mafunzo gani ulijifunza katika wakati huo ulipokuwa unajihusisha na uhalifu, na pengine kwa wale wazazi ambao wanatazama, vijana ambao wanatazama, ungeweza kueleza nini kutokana na yale mafunzo ambayo wewe mwenyewe uliweza kupitia?
Mile mafunzo niliweza kupitia kwanza ni ati kuna woman power yenye mwanamke ako nayo inaweza control kitu kama crime, unaona? Mara nyingi tunanyamaza na tunaweka siri kwa sababu ni watu tunawapenda sana, ni watu wa karibu. So hatutaki kuambia wanafanya vibaya, tusiwa hurt. Hatutaki kuambia either mama yako, hutaki kugo extra mile, unataka kumprotect. So mi nililearn unaweza ongea na yeye At personal level, one on one, yani umwelezee aweze kuunderstand enyewe crime si poa.
Mm.
Hiyo ni nikiwa tu sasa ile naona kiumtaa venye naona wasichana.
Mm.
Usitake advantage ya beauty ama usitake advantage juu unaweza lose huyu na upate huyu. Take advantage ya kuongea na kuambia mtu at least ile side mbaya ya crime na umwambie kuna life beyond crime.
Eh, na kwa wazazi?
Wazazi lazima walearn kupeana attention kwa watoto wao juu unapata wazazi wamekuwa busy sana na wamekuwa careless to an extent hataki kujali. Imefika mahali unaona ni kama ukigrow ufike mahali lazima ugive back. Kugive back kwa mzazi, hakuna haja uende kwa crime uibe miaka 5 urudi ukufe.
Mm.
Huyu mzazi hatakuwa amefaidika.
Mm.
So wazazi wapeane time kwa watoto alafu wapunguze ile pressure.
Mm. Mm.
Usiweke kila kitu kwa mtoto wako.
Mm.
Oh, unajua saa zingine mzazi anatumia maneno ingine uchungu.
Eh.
Anakupigia simu, ni aje jana nimelala njaa, sijui nini. Kama mtoto unasikia uchungu, mamangu haezi lala njaa na hapa kuna mtu anauza sukuma, inabidi uibe hii sukuma ya huyu mtu umpeleke, juu hauna kazi hauna do.
Eh. Eh.
So wazazi wapunguze pressure na wapate time ya kukaa na watoto wao.
Mm. Tuambie habari njema. Sasa hukupata nafasi wakati ule kuendelea na shule, maanake ilikuwa ni biashara unafanya, lakini sasa tueleze unafanya nini wakati huu?
Mi nafurahi sana juu nilirudi shule.
Mm.
Na pia nikiwa hapo shule bado naona hiyo ni process ya kuzidi kulearn.
Mm.
Juu pia unapata mara mingi, saa zingine nasikianga vizuri sana nikipigiwa simu na wale vijana wametoka kwa crime wakini encourage, wananiambia Rosie, we ni role model wetu, as in, endelea tu hivyo hivyo.
Mm. Mm. Eh. Mm.
So na feeling proud juu naonanga mtu sahii anaweza niona kama kioo, si kama kitambo mtu angeniona kama kioo na njia mbaya, unaona.
Eh. Eh. Eh.
So sahii naonanga ni kama niko na furaha ndani yangu juu mi ni ule role model mzuri, si venye nilikuwa hapo kitambo.
Kwa hivyo uko form 4. Unafanya mtihani this year, KCSE.
Nafanya mtihani this year.
Na unipigie simu nikumbushe, CHEE Live tukutumie kadi, si ndio?
Lazima. Sawa sawa.
Tunasema shukran sana kwa kuweza kufika studio na kila laheri, umalize form 4, uende college, upate kazi. Unataka kufanya nini ukimaliza?
Nataka kusoma law.
Law, mwanasheria, criminal law.
Yes.
Bas, hiyo ndo unajua. Dadangu pia ni lawyer, naweza kukuconnect hapo, sawa.
Hapo sawa.
Kila laheri.
Poa.
Poa sana. Mgeni wetu asubuhi hii ya leo Rosie Mbone ameweza kujumuika nasi hapa studio. Kama alivyosema, mzazi usiwe tu una hustle, unatafuta karo, kulipa kodi nini, mtoto wako umwangalie. Lazima uwe unajua mtoto wako anajihusisha na nini. Kuwa na wakati na yeye, acha pressure. Ndio mambo ameweza kutushauri nayo asubuhi hii ya leo. Na mwisho pia, crime does not pay kama alivyosema.